A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine Mwenyezi Mungu atujalia ya kuweza tukutane, tuzungumze yaliyokuwa ya kheri, tukumbushane yaliyokuwa mazuri tushike na mabaya tuyaache. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao ya Rabbi. Leo mada yetu, fungamano lako ni lipi? Umefungamana na nini? Umeshikamana na nini? Ni muhimu sana tukiishi duniani kujijua binadamu tuko vipi, tunafanya nini, maana hatukuletwa tu kuishi na kufanya tunavyotaka, lakini kuna sababu ya kuletewa hapa, na tunajua maisha duniani ni mafupi sana. Hata ukiishi miaka 200, kuna waliotangulia kabla yetu waliishi miaka mingi, maelfu ya miaka, mamia ya miaka, lakini mwisho waliondoka. Na mimi na wewe mwisho tutaondoka. Lakini tunataka kule tunakoelekea kuwe vipi? Maisha ya aina gani? Hasa fungamano letu hapa duniani na yale tunayoyafanya na wale tunaoishi nao ndio muhimu kwetu, itakaotupa mwisho mwema inshallah ya Rabbi. Binadamu huwa ana vitu vingi anataka kwenye maisha yake ya kidunia, na mara nyingine pia akasahau yale anayoyataka kesho akhera, akawa anafungamana na watu wa kila aina ili apate mafanikio yake ya dunia anayoyataka kimaisha. Hakuna ubaya, kazi, pesa, matibabu, furaha na mengi tunayoyajua. Huwa sana tunatafuta fulani atanifanyia nini, na fulani atanipa nini, na fulani nitafanya naye kazi gani na vipi, nitaoana na nani, tuoane tulete watoto, uhakadha. Lakini fungamano bora ni pale tunapokaa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata amri. Tena akatufungulia milango yote ya kheri za dunia na akhera. Tunajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo wote, wala hashindwi na lolote. Anatuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo kila tukikaa karibu ya Allah mambo yanakuwa mazuri. Maisha yetu, sisemi tutakuwa matajiri, la, utajiri sio kheri. La, utajiri ni mtihani, umaskini ni mtihani, maradhi ni mtihani, na afya zetu pia ni mtihani. Lakini tutapata yale yenye kheri ya kutupoza nyoyo zetu na akili zetu. Lakini ikiwa hamu yetu na mafungamano yetu ni hii dunia tu na watu wa dunia, basi maisha hatutotosheka hata tukiwa na kila kitu. Tunawaona wengi wana vingi, lakini bado wanapapatika, hawana raha, hawalali, bado wanataka, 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 wenyewe hawajui nini wanataka, walivyo navyo hawajavishukuru. Na kuna wengi pia hawana, ni maskini, lakini badala ya kumshukuru Allah kwa afya, wao wanatamani wapate mali tu. Ile neema ya afya hawajaiona wala hawataki kuishukuru. Kwa hivyo binadamu ni lawama tu saa yote, na hii lawama inakuja kwa fikra zilizokuwa mbaya, halafu tukapata dhiki na tukawa hatuoni yale tulionayo na neema alizotupa Allah nyingi, tukatamani yale yaliyokuwa hakuna kwetu. Basi hatutotosheka hata tukiwa na dunia nzima. Lakini awapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio fungamano letu la kwanza, hata kidogo kitakutosha binadamu. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ad-dunya saa ij'alha taa. Dunia yote unaoishi, ishi miaka utakayoishi. Waliishi wanaoishi waliishi sana, lakini akwambia ad-dunya saa. Hii dunia yote unaoishi ni 1 hour, saa moja tu. Ijalha taa, Yani kaa karibu na Allah, ufanye yale ulioamrishwa na uache yale uliokatazwa. Usifanye ukaidi. Una nguvu gani binadamu za kufanya ukaidi? Mi nitafanya mi, halafu mi hivi, mi sijali haya mambo ya zamani, la. Halafu asema wa nafsi tamaa, na nafsi inataka, inataka, inataka. Hakuna nafsi inayoshiba, si ya tajiri, si ya maskini. Nafsi haishibi mpaka tuishibishe sisi wenyewe, na nafsi inashiba kwa kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Asema wa nafsi tamaa ij'alha qanaa, ishibishe, itosheleze kwa kuiambia ya nafsi, neema nyingi mimi ninazo alizonipa Allah, sijui hata vipi nimshukuru, wala siwezi kuzihisabu. Mimi nasema kila siku, neema moja ambayo tumeisahau ni neema ya pumzi, na pumzi ndio uhai wetu. Aliokuwa hana pumzi tena ataishi vipi? Hata akiwa na chakula na pesa na watoto na marafiki na makampuni na mali, pumzi yake imesha stop, vipi ataishi? Vile vyote si vyake tena. Kwa hivyo an-nafsi tamaa ij'alha qanaa, na hupate qanaa ya nafsi kutosheka ila ukae karibu na Allah. Mafungamano na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuitazama nafsi wapi imeelekea. Ni muhimu sana, maana hii nafsi inaelekea kule unakoielekeza wewe na ukaiachia tena ikaendelea kuzuri kuzuri, kubaya kubaya, kisha tunalaumu. Sio kutazama kama unatimiza faridha zako, unasali kwa wakati, unasali masunna, unafunga, unatoa sadaka, unajenga misikiti, unafanya visima, unafanya mengi ya kheri. La, hayo yote ni ya nje, yanaonekana mpaka na watu labda ukiyafanya, lakini muhimu yale yaliyoko ndani ya nafsi yako na akili yako, unayafanya vipi? Unayafanya kwa nini? Lengo lako. Ikiwa unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi khairi. La unafanya sifa, la, hayo yote ni ya nje. Lakini nafsi inafanya haya kwa nini? Tujiulize, nafanya nipate sifa, nipate umaarufu, au ninafanya kwa ajili ya Allah kaniambia nifanye bila kujionyesha? Mfano, we unaumwa na tumbo, unaumwa na mguu, unaumwa na mkono, unaumwa na mgongo, unahisi maumivu, unakwenda hospitali wanakupa dawa ya maumivu, lakini wao pia hawajayaona maumivu yako yako vipi, ni vitu gani vinaendelea ndani ya tumbo hilo, ndani ya mkono huo, ndani ya mguu huo, ndani ya kichwa hicho. Wanakupa dawa unatumia, lakini hujui nini sababu na wala vipi maradhi wenyewe ndani yapo. Lakini wanapotaka kujua zaidi, madokta wanakupiga x-ray ya tumbo, ya kichwa, ya mkono, ya mguu, ya mgongo, popote pale panapokuuma. Wanakuambia acha tufanye x-ray tupate kuona ndani kuko vipi. Hata ukivunjika mguu, wewe wajua umevunjika mguu au mkono, lakini hujui ndani kunafanyika nini wala kuko vipi. Kwa hivyo wao wakipiga x-ray inaweza kugundua maradhi yako ni nini na yako vipi ndani. Basi tupige x-ray nafsi zetu, hal ziko na Allah wakati wote au wakati tu unasali na kufunga na Ramadhani na haji? Ukimaliza hizo ibadat zako, faridha zako, tena maisha yako yanakuwa yale unayotaka wewe kwa mpango wako wewe, watu unaofungamana nao. Msikitini uliswali ukafungamana na waumini, lakini ukishakuswali unakwenda kwa nani? Nani marafiki zako? Nani unaofanya kazi nao? Mnafanya kazi gani? Mafungamano yenu yanakuja kwa ajili ya nini na kwa njia gani? Au mara ziko na watu nafsi hizo ziko na ibilisi anakuhimiza fanya, usijali, we kijana bado, fanya hivi, fanya vile, fashion. Au uko na dunia, au uko na matamanio, au uko na mengine unayoyajua mwenyewe. Binadamu anajijua, kila mmoja anajua nafsi yake, akili yake na mambo yake. Hayafanani, yangu mimi na yako na ya mwingine hayafanani.
Wewe na mume wako na mke wako na watoto wako, kila mmoja ana fikra zake, ana nafsi yake, ana mambo yake. Tunaishi pamoja, mume na mke wanalala kitanda kimoja, lakini hakuna mmoja anayemjua fikra za mwenzake, yaliyoko ndani ya nafsi, wala dhamiri yake nini, wala nia yake nini, hakuna anayemjua. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anazijua hizi nufusi na akili na yote, hata kabla hujafanya wewe tu unafikiria kufanya kitu, Allah shakijua. Ikiwa kheri kheri, ikiwa shari shari, utamficha nani? Fungamano na Allah Subhanahu wa Ta'ala unapata dunia na akhera, ndugu mpenzi. Ya dunia mazuri, ya akhera mazuri. Aliposema hayatan tayyiba, hayatan tayyiba ni maisha mazuri, sio ya utajiri, lakini maisha yaliyotulia, yaliyokuwa ya kukufurahisha, nafsi ikatulia, mambo ambayo unawapa kazi malaika waandike kheri, mambo ambayo unafanya hayatan tayyiba ni yale Allah anakutazama kwa jicho la rahma na mapenzi na huruma. Hayatan tayyiba ni pale unapokimbilia kutubu na Allah akakupokea ukatubu kwa dhambi zako, husemi halafu, husemi kesho, hucheleweshi. Hayatan tayyiba, wewe umekula mhogo wa kuchemsha umefurahi kuliko aliyekula biriani ya kuku ya nyama. Wewe una chumba kimoja unaishi na watoto wako, lakini hayatan tayyiba, nafsi imeshiba, imekubali, mna furaha kuliko wale wanaoishi majumba makubwa, kumbe yamebeba mambo makubwa ndani ya retu. Tungeyaona mambo ingekuwa yaonekana yanayofanyika majumbani mwetu, wallahi kila mmoja angestaajabu. Hayatan tayyiba ni ile ambayo itakupa mwisho mwema, husnul khatima, maana uko na Allah, hauko na dunia na ibilisi na marafiki wabaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Nabii Ibrahim alayhi salam kuwa rafiki Khalilur Rahman. Kwa nini? Kwa sababu tangu utoto wake Nabii Ibrahim kakulia ndani ya nyumba ambayo babake ndio mchonga masanamu yanayoabudiwa badili ya Allah. Akesha kumbembeleza babake na watu wake, hawakusikia. Mwisho akayavunja masanamu kama tunavyojua kisa fil Qur'ani, mpaka wakamfanyia njama ya kutaka kumchoma, wakakoka moto uliokuwa mkali wa ajabu. Lakini kwa sababu yeye ni Khalilur Rahman, amemchagua kuwa ni rafiki, ni kipenzi, alimuhifadhi kwa mengi na akasema nitawahifadhi na waumini wengine. Kwa hivyo ikiwa sisi ni Waislamu tu jina, lakini mambo yetu hayajafungamana na Allah, itakuwa mushkila. Lakini Uislamu ni neema. Allah katujalia mimi na wewe na mwingine tuwe kwenye hii dini ya haki, dini safi, dini nzuri. Kwa hivyo kuishukuru hii neema peke yake ni kusikiliza amri za Allah, ni kuishi kwa amri za Allah, ni kufungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala masaa 24 unayoishi. Maana hujui katika masaa 24 dakika moja itakuja khalas. We siye binadamu mwenye jina lako zuri, we siye binadamu tena watu wanayekuheshimu wanayekuogopa, we sio binadamu tena ule uliokuwa jabari unatesa watu. La, utaitwa maiti ambao huwezi kujisaidia, huwezi kujiosha, huwezi kujivisha, na yote ulikuwa ukiyafanya mwenyewe. Kwa hivyo ndugu wapenzi, dunia ina mambo mengi, lakini kila palipo na ucha Mungu basi ni ushindi na kufaulu utapatikana. Hata mbele ya maadui zako, ukiwa we unakaa na Mwenyezi Mungu umefungamana naye, utawashinda maadui bila kuwafanyia lolote. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakupa ushindi mbele ya ibtilaat, mitihani unayopitia, misiba unayopitia, maumivu unayopitia, maradhi unayopitia, iwe dhiki zozote unapitia, huna kazi, huna mke, huna mume, huna watoto, lakini ukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala umefungamana naye sawasawa, roho yako haitosikitika, lakini Allah atakunusuru, atakuhifadhi na unapata mapenzi yake. Watu duniani wako aina tatu, ndugu mpenzi.
Aina ya kwanza, wanaotafuta habari za watu, wambea wanaitwa, ma CNN wanaitwa, ma BBC wanaitwa, Al Jazeera wanaitwa. Wale wanaofanya hizo kazi huko wanalipwa mshahara, lakini hawa wanaofanya upelelezi wa maisha ya watu, tajassus, hawalipwi mshahara, lakini wao hawana habari kuwa watatoa mazuri yao wawape wale wanaowasema. Kwa hivyo wako hawa watu, wala hatuwezi kuwakimbia. Saa nyingine ni kwenye family, hawana ila kutafuta habari zako na kuzitangaza na kuzisema na kukukejeli na kukudharau na mengi tunayoyajua, na huenda mpaka wakakuharibia maisha yako na ya watoto wako. Aina ya pili, wanaoshughulika na mafashion na maendeleo ya dunia, wataka kuwa kama actor fulani, actress fulani, na mambo mengi tunawajua. Kila fashion haiwapiti. Maduka yakiwa na seli, wa kwanza yeye anajua. Habari zikiwa wapi na wapi, yeye wa kwanza anajua. Huyu anafuatiliza dunia, hafuatilizi watu na umbea, lakini yeye anaishi hapa kwa kufuatiliza dunia na mambo yake. Wapi kuna harusi, hata kama hakualikwa atakwenda. Wapi kuna ngoma, hakualikwa anakwenda. Wapi kuna fashion, na yeye wa kwanza kuifanya. Halafu akaita na wengine, tufanye hii fashion mpya imetoka, maendeleo ndo haya. Na watu aina ya tatu wanaozungumza habari za hikma, za dini, za pepo, za moto na ukweli wa maisha. Inshallah sisi tuko katika hiyo grupu wanaohimizana mema na kukatazana mabaya. Hawajali wao kuisema haki hata kama inauma, lakini anaisema kwa hikma, anaisema kwa uzuri, anatangaza mazuri na kuzuia mabaya. Na hii ndiyo sababu ya sisi kuwa khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, lakini kwa mapenzi na kwa hikma na kwa vizuri. Wakazungumza wakikaa pamoja neema za peponi tulizoandaliwa wakazitamani, lakini sio tu kuzitamani, lakini wakahimizana kufanya ya kheri yale atakaowapeleka kwenye neema hizo, na wakakatazana mabaya ambayo yatatuzuia kuingia peponi. Hii ni grupu ya tatu. Hasa kila mmoja anajua ni grupu gani ye yuko. Maana hawa ni watu duniani aina tatu, magurupu haya matatu. Uko grupu gani? Ujitafute mpenzi. Basi tujiulize tuko wapi? Surati al-Fatiha tunaomba hidaya, tena tunaomba tusiwe kati ya wale wabaya. Tujiulize, tunafuata hiyo njia ili tufaulu tulioiomba, na njia yenyewe inaanza hapa. Ukisikia siratul mustaqim, sio ile ya kupita kule juu. Hii iko hapa njia duniani. Bila ya kuipita hii njia salama na vizuri, basi wapi utaipata sirati ya akhira? Sirati inaanza hapa alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljanna huna, pepo iko hapa duniani. Tufanye mambo ya kutukurubisha milango ya pepo ya Allah. Lakini ikiwa tutakuwa mbali, tutafungamana na dunia, tuna mambo yake. La, dunia si mbaya, lakini tuchague nini tunachukua, nini tunaacha. Tunamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala tena vipi? Tunamkufuru, tunamshirikisha. Hujafungamana na Allah, unatoka kusali unakwenda kumshirikisha Allah. Unatoka kusali unakwenda kumfanyia mwenzako mabaya. Unatangaza habari za watu. Sala gani uliosali ambayo haikukuzuia munkar na fahsha? Tujiulize wapenzi. Tunafuata mambo ya watu, tunaikataa njia ya wabaya, lakini halafu tunafuata mambo yao. Sitaki ile njia ya wale uliowaghadhibikia, uliowakasirikia ya Allah, lakini kisha mwenyewe unajipeleka kule kule. Umeomba nini? Unafanya nini ya Allah? Jiulize ndugu mpenzi, ni yapi yanayokushughulisha kwenye maisha yako? Usiseme sijui nifanye nini leo, sijui nimefanya nini leo. Labda ni siku yako ya mwisho. Lazima uwe na mipango kwa kila siku Allah aliyokupa zawadi, gift, bonus. Ukiamka asubuhi, si uhodari kwa umeamka. Wangapi hawakuamka? Wangapi waliamka lakini wako vitandani? Wangapi waliamka riziki hawezi kuitia mdomoni? Wangapi waliamka wako mahospitali maskini, wameshinda kule, wako hali taabani.
Asa wewe ikiwa umeamka mzima, ukaweza kwenda chooni, ukaweza kula breakfast, ukaweza kufanya yote, panga masaa yako ya leo utakayoweza kuyapata. Hatuna guarantee kama siku tutaimaliza, lakini kwa masaa ambayo unakwenda nayo, jiangalie unafanya nini. Isifike usiku ukasema mimi hata sijui nimefanya nini leo, naona masaa tu yamekwenda yamekwenda. Kwani ulifikiri masaa yatasimama kwa ajili yako wewe na mimi? Ati hatujafanya hivi, hatujafanya kheri, masaa yanakwenda. Masaa ndio umri wetu. Usiseme tu saa zinakwenda. Sasa hivi ilikuwa saa 10, sasa ishafika saa 3. Ishafika. Lakini masaa yale yashakwenda kwenye umri wetu, hayatarudi, hatutayaona tena, na tuliyoyafanya yamekwenda nayo. Masaa ni kama gari inachukua inapeleka bidhaa. Kwa hivyo tutasukuma bidhaa gani huko mbele? Kwa hivyo tujiulize, dunia ni moja, Qur'ani ni kitabu kimoja, lakini binadamu wako tofauti kiakili, kinafsi, kimaisha, kitabia. Dunia ni moja tunaoishi, kwa hivyo usilaumu dunia. Waliishi watu wema hapa ambao tunawasoma kwenye Qur'ani, waliishi watu wema ambao tuliwaona, na mimi na wewe dunia ni hii hii. Ya kwao haikuwa na mchanga wa kijani wala mwekundu, lakini huu huu mchanga. Dunia ile ilikuwa na bahari, ilikuwa na majabali na mito. Kwa hivyo na dunia ni ile ile moja kwetu sote, ni watu tu wanabadilika. Na Qur'ani yetu ni moja tokea imeteremka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa Qur'ani, akaishi miaka 23, yeye anatangaza haki. Waliosikia walisikia, waliokataa wamekataa. Dunia nzima leo inaijua Qur'ani ni kitabu cha Allah, sio kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini binadamu wako tofauti. Kuna wale wanaotumia akili zao vizuri, wakaitizama dunia kwa sawa, wakaisoma Qur'an, wakaifahamu, wakaifuata. Kinafsi wako wale ambao nafsi zao wamezisalim kweli kwa Mwenyezi Mungu, sio nusu huku nusu huku, wanaamini nusu, mengine wanayakufuru. Wako watu kimaisha wanaishi mbali mbali. Kuna wale wanaowaridhi binadamu na kuna wale wanaomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapate ridha na wao waridhike. Kitabia tuko mbali mbali, ndugu wapenzi. Kuna wale wenye tabia za Kiislamu, lakini kuna wale walio tabia mbaya aliowataja Mwenyezi Mungu akasema wao wabaya zaidi kuliko hayawani. Kwa hivyo ni kwa tabia nzuri ndio tutaingia peponi. Ikiwa tutafungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabia yetu itatengezeka 200%, itakuwa nzuri, na kila ukianguka kwenye mushkila utarudi utubu na ufanye yaliyokuwa ya kheri. Wabora ni wale wanaofungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kitu chao, kila kitu, kwa mali zao, kwa nafsi zao, kwa mazingira yao, wamefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja, ndugu wapenzi, anajijua anayoyafanya, anajua nafsi yake iko vipi. Nafsi kaitaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana nafsi ndio kitu kikubwa ndani ya mwili wetu. Ikichafuka hii nafsi, ikiharibika hii nafsi, huyu binadamu hana tena maana. Akili tusipozitumia inavyotakikana, tukatumia tunavyotaka sisi, basi akili itafikiria fikra mbaya saa zote, utadhania watu mabaya. Na Allah akasema dhanna ni ithm, ni dhambi kubwa sana kudhania dhania na huna hakika. Usimdhanie mwenzako na ikenda mpaka ukamtangaza na kumbe jambo si kweli, ni dhambi kubwa umebeba, ndugu mpenzi. Kwa hivyo kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Ya Rabbi, tuhidi Mola wetu, utuondoshee kula mazito, ututengeze nyoyo zetu. Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinika ya Allah, walhamdulillahi rabbil alamin.